Onyango, tunataka kumaliza hii patanisho. Sema kile unataka kusema.
Bosi, mimi nasema wewe unaweza isiji na bibi na ukiambia unataka haki yako anakuambia ujipige masaji na maji baridi.
Mm.
Hiyo sio issue. Issue ni wanakuuliza mbona ulitoroka bibi ukaenda Nakuru na ukaacha bibi Kericho. Issue ya kutaka vitu zako na kutaka mali yako, hizo sasa ni nini yenye unasema kwa redio?
Mm. Mm.
Issue ni kusema mbona uliacha bibi Nakuru, Nairobi, ni Mombasa na wewe umeenda Nairobi.
Kama bosi anasema
Sasa hizo ni kuishi gani bibi na bwana?
Mm. Mm.
sasa, mimi nasema wewe uamuzi wako ni gani?
Kama wewe kenye unaweza sema, acha kusumbua watu wa redio.
Mimi nasema uamuzi wako ni gani?
Kuishi peke yangu Kericho vile uliniacha.
Haya, sawa sawa.
Eh.
Haya.
Aya.
Sasa usikuje nyumbani, umesikia? Kwetu usikanyage.
So nani alikuwa anataka kukanyaga kwenu?
Please enter the number you wish to call.
Hata wewe hujui kwetu.
Akinyi
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Eh?
amekata simu, amekata simu.
Hiyo ni sawa.
Mm.
Nichezee wimbo ya Zuchu, Sukari.
Sukari. Sasa nilikuwa nakupatia nafasi uambie mke wako nampenda kama sukari, sasa hivi unataka ngoma ya sukari. Wewe Kiplagat pia unaniangusha ndugu yangu bana. Umeniangusha kidogo eh?
Zuchu amalizie.
Eh. Mnapendana, mnataka mrudiane ama nini ama mnachezeana?
Huyo mrembo tulikuwa tunapendana, tulikuwa tunapendana,
Eh. Uh-huh. Mm.
na yeye mwenyewe akaamua kubeba vitu akaenda kwao.
Mm.
Alibeba kila kitu, sufuria,
Mhm.
akaenda.
Mhm.
Sasa mimi kutoka kazi kufika kwa nyumba naona tu kiwanja.
Mm.
Yes sir.
Ongea na mke wako.
Hello, hello baby, hi darling. Morning.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello. Mimi nilikuwa nakuomba hivi.
Ameshakata simu, acha kuomba.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa Titus.
Najuaje ati niko na spidi ndiye asema anakuanga na spidi hivyo? Wacha aende atafute mama mkwe mwenye ana spidi na asinisumbue. Tena nikisikia ingine nampeleka mbele. Tena napeleka hii ripoti amenipeleka kwa redio Jambo na ninaenda. Ama taki hiyo maneno. Ananipeleka kwa redio Jambo, kwani mimi ni nani?
Na wacha nikuulize Mama Dina, na msichana yuko hapo karibu?
Msichana ameenda kazi, wacha afanye kazi, alishe mtoto yake.
Mm. Oh, ameenda kazi eh?
Taki kunia, anataka ati mtoto yangu akae tu, fees yenye nililipa itarudi namna gani? Si alisema mi napenda pesa mwenyewe alisema enda nyumbani ukae na mama yako umtafutie mpaka siku ile atatosheka ndio ukuje.
Mm. Mm. Okay. Haya, bwana Daniel.
Taki, taki. Anaongea na mtoto wa miaka 2 kila wiki, ati kila siku niongee na mtoto. Mtoto wa miaka 2 anaongea na yeye kumwambia nini? Ati niongee na mtoto, niongee na mtoto. Miaka 2 anaongea na mtoto. Ni tena mwambie wacha huyo mtoto akue, atafute ng'ombe ya mtoto watampea.
Lakini Mama Dina, labda nataka tu kucheza na mtoto. Abuju buju buju, abuju buju buju, kitu kama hiyo jamani.
Huyo mtoto anacheza na yeye ni mchezo gani anataka kucheza naye?
Si ni mtoto wake jamani, aguze guze tu acheze cheze naye. Eh?
Acheze na yeye aje.
Abuju buju, abuju buju.
Sasa wewe ukiona hiyo ni wacha aende, yani amejifanya kukua mkubwa lakini akili yake bado ndogo. Asinisumbue. Nimechoka.
Mambo ya mahusiano unapeleka polepole bwana Isaac eh?
Okay. Eh, ndio.
Na najua wewe umelelewa kijeshi, wewe ni mtu wa njia moja. Unajua jeshi wanasemanga ni njia moja.
Yes.
Kama ni hii ni hii.
Ni.
Lakini unajua ni mambo ya mahusiano, lazima utulize roho kidogo ndugu yangu bana.
Eh, wanasemanga single file, moving in a single file, mnaenda squad one.
Ati naitwa moving in a single file.
Moving in a single file.
Eh, moving in a single file.
Haya ya pili akaoa bibi ya pili.
Mm. Mhm.
Bibi ya pili huyo akileta chakula anapiga gorogoro moja, anakula mchana mpaka usiku.
Malizie Masi, kwa hivyo usianze kesi ingine tena.
Timo.
Yes.
Mi nimekaa chini nimerealize nataka kari rudi kwa nyumba, lakini usinipige tena. Kama nimekukosea tu jaribu tu kae chini uniongelesha kuliko kunipiga. Juu mi ni last born kwetu, huwa sipigwangi.